Unajua ukiwa Simba huwezi kuanza kuzungumza bila kucheza kidogo. Mwenyekiti wa Simba Sports Club Mheshimiwa Murtaza Mangungu, afisa mkuu wa wateja na kaimu mkurugenzi mkuu wa benki kubwa, benki bora NMB, rafiki yangu Philbert Mponzi, wajumbe wa bodi ya Simba, viongozi wa NMB, viongozi wa matawi ya Simba. Hebu shangilieni tuwasikie jamani. Mmetuheshimisha sana. Asanteni kwa uwepo wenu. Wapenzi na wanachama wa Simba, mmetisha sana. Kit supplier wetu Sunderland, the only one, yuko mmoja tu. Hongera sana, karibu na tunashukuru kwa uwepo wako. Yangu si mengi, leo ni siku ya furaha na burudani. Ningezungumza machache ili tuelewe tunaenda kufanya nini na NMB. La kwanza ni kwamba Simba ni klabu ya 7 Afrika. Mnalifahamu hili? Na benki ya NMB ndio benki kubwa zaidi Tanzania na ni benki bora ya Tanzania. Hii ni muunganiko na ukaribu wa kweli. Simba ndio klabu ya kwanza, na sidhani kama ni Tanzania tu, hata Afrika kuwa na account za benki. Simba account. Shabiki wa Simba Jumatatu nenda NMB, sema nimekuja kufungua Simba account. Klabu ya kwanza Afrika kwa shilingi 5,000 tu. Na akaunti hizi pia hata watoto, wazazi nendeni nao wakafungue akaunti za watoto za Simba. Lakini sisi tuko tofauti. Wakina mama niwasikie mkipiga kelele kubwa. Nyinyi ni jeshi kubwa, ni jeshi linalotisha. Tumewapa akaunti zenu maalumu na nyinyi tumewaita Malkia Simba Queens Account, Malkia account ya Simba. Mmetisha sana. Simba tunafanya vitu tofauti na ile ndio lengo letu sisi kubwa. Na akaunti hizi zinaambatana na bima ya maisha. Alafu pia niwaambie ni mchongo wa NMB. Ukiwa umechacha unaweza ukakopa kwa simu. Mpo? Nani atafungua account? Nani atafungua account? Sasa kwa nini NMB? NMB wana matawi zaidi ya 229 Tanzania nzima. Wana mawakala 20,000. Hawa ndio mapatna wa nguvu ambao sisi tumelenga kufanya nao kazi. Mimi ni marketer, mkinipa niongee hapa nitaongea hadi kesho, lakini lengo langu kubwa lilikuwa ni kuzungumzia bidhaa tunazoenda kuanzisha. Na ndio maana tunasema mashabiki wetu watakuwa na ushabiki wenye faida. Lakini pia lazima mjue, ukiwa shabiki kuna haki na wajibu. Sisi tunaamini ni haki yenu kupata taarifa, haki yenu kushiriki kwenye shughuli za Simba kama hizi, lakini pia mna wajibu wa kutumia huduma ambazo zimeanzishwa na klabu yenu, ikiwemo jezi. Muende tukizizindua, mkazizindue, twende kwenye Simba Day tukiwa tunawaka. Na tukimaliza hapa hizi protocol, tutawaambieni Simba inaenda kuzindua jezi zile katika njia ambayo haijawahi kufanyika. Sisi tunafanya vitu tofauti. Nashukuru sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante sana.